Mtazamaji wa Bantu TV, Bena Messina, naitwa DJ Maski, the super duper host presenting DJ in Town. Halisi langu jina naitwa Ebeneza Francis Nyoni kutoka area code 255, ndio sehemu pekee ambayo unakutana na mimi ndani ya Bantu TV. Kipindi kwa hewa inaitwa My Artist, na leo mjengoni nimefanya kama kupewa surprise na washikaji kadhaa hivi. Niko na washikaji wawili kwa sasa hapa. Kushoto kwangu unaweza ukawa ushai kumuona, ila kulia kwangu hope so hujawahi kumuona, ila ukawa labda katika kupita pita kule mjini Insta au Facebook, Instagram, wapi ukawa umemwona. Sawa, mimi naanzia mkono wangu wa huko, yani wa kushoto, alafu nikija huku utakuwa umeelewa nini ambacho nakizungumzia. Bana, niko na mshikaji anaitwa Africana, moja kati ya washikaji ambao wanafanya poa sana kunako game ya Bongo Flava kwa sasa hapa. Naenda kupiga naye story mbili tatu, then baadaye baadaye nikihamia huko mchongo utakuwa umekamilika na nitakuwa sina kesi na wewe. So Africana, mambo vipi?
Bwana, poa poa, inakuwaje?
Kama kawaida. First time nalisikia ile jina Africana nikashtuka kidogo, nikatamani kuiona sura ya mtu, alafu sura iliyokuja ni ya mshikaji ambaye mimi walisema alifahamu lako jina kama Ivan, sio? Sasa nikashangaa Africana limetokea wapi tena mwanangu?
Yeah. Africana mwanzo kabisa ilikuwa studio, kuna project ambayo nilikuwa nimefanya, lakini mwanzo kabisa kuna jina ambayo nilikuwa natumia. Lakini kutokana na project mazoea, si unajua zile pale studio, ndio ikatokea hilo jina Africana na ikawa hivyo na ndio mpaka sasa hivi iko hivyo ya.
Okay, kutoka Ivan kwenda kwa Romantic, kutoka Romantic kuja Africana. Watu wengi walikuwa shakuzoea kama Romantic. Hamna ugumu wote ambao ulikuja kwa mashabiki na watu wa karibu kuwatoa kwenye Romantic kuwaleta kwenye Africana?
Ya ugumu upo kwa sababu siku zote kwamba kitu ambacho lolote ushaona lazima mazoea kidogo yawe magumu. Kwa hiyo ilichukua muda na hivyo nashukuru Mungu kwamba wamezoea na sasa hivi wananiita hivyo na wanaona normal kabisa.
Asa nikutoe huko kidogo nikulete kwenye swala la kizushi mwanangu, sawa? Kwa si ambao tunapanda panda madaladala sana kibongo bongo hapa. Africana mtu akisikia tu akili inampeleka Mbezi. Mzururaji sana wa Mbezi nini mwanangu mpaka ukalipenda hili jina?
Hapana, hapana, lakini si unajua tena hamna, sio mzulaji kihivo.
Au shemeji ndio anatokea Mbezi, Africana pale ukaona ngoja nimpaishe bebe wa.
Hapana, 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 ilitokea tu, ilitokea. Yeah.
Okay, majina yapo mengi, tuachane na Africana sawa, kwa sababu stories zinaweza zikawa nyingi. Mwanangu, mimi kuna posti moja nilikutana nayo ambazo zinanifanya ni waogope mapenzi, ni Bakora. Sawa? Na hii ni ngoma ya kwanza kukutambulisha. Mapokeo ile ngoma kwako yamekaa vipi?
Kiukweli kwa ni jambo ambalo namshukuru Mungu kwa sababu ni ngoma ambayo sikutegemea, ni kwa mapokezi ambayo ilipokelewa ile ngoma, ushaona, kwa maana kwamba mapokezi yake yalikuwa makubwa, umeona, kwa wakati ule ambapo tulivyoiachia ile kazi na vitu kama hizo. Kiukweli yani in short kwamba mapokezi yalikuwa makubwa sana na hatukutegemea kwa vile ambavyo mbele mapokezi jinsi yalivyokuwa, kwa sababu watu walikuwa na vibe na ngoma na vitu kama hizo ya.
Ukiachia project unajua hapa naweza ngapata hichi ngapata hichi. Kuna kitu kinatokea mpaka mwenyewe unasema Mungu kweli.
Unajua kikubwa ni kwamba kitu ambacho sikutegemea, ushaona, ni kwamba ile yani kuna fan base fulani nilipata, umeona, kujulikana zaidi na kupata watu tofauti tofauti ambao walinirahisishia katika kazi zangu ambazo kama sasa hivi ushaona nimekutana kama hivi na mkali wa kushoot Sugar, ushaona, nimekutana na watu wengi, producer na vitu kama hizo, kama hivyo manager, yani hivyo watu wengi ambao nimekutana nao na wamenirahisishia kazi.
Ya sawa. Tuje kwenye swala moja hivi. Wasanii wengi sana wa Bongo Flava, hata hip hop na muziki mingine, au watu wanaojihusisha na masuala ya burudani, wamekuwa watu wa mabebes sana. Uje kugonganisha bebes kwanza?
Unajua nini? Unajua hizo changamoto unakutana nazo na ni changamoto ambazo zipo, ushaona, lakini kwa sasa hivi kwa sababu kwamba niko makini sana na hii issue ambayo tupo hapa na imani ndo tunaizungumzia, kwa maana hiyo basi nimejaribu kukaa mbali na hizo mambo, ushaona.
Ngoja ngoja. Au ushai kutumia nguvu ya muziki afu kama ukatema hivi ukaona basi acha niachane na hizi mambo kabisa.
Inatokea hicho unachokizungumza sio kwamba ni kitu ambacho ni kitu ambacho kipo, lakini sasa tunajaribu kidogo kucover sehemu hii ambayo tuliopo, ila hivyo vitu vingine vinakuwa nje kidogo ya nani ya.
Okay, swali langu la kizushi, sawa. Umepita sehemu umekuta kuna washikaji watatu. Hapa kuna Diamond Platnumz, hapa Alikiba, hapa Harmonize. Afu wote wanahitaji msaada wako kwa muda huo, labda kitu fulani hivi Kimwafilisha, afu kwa muda huo mtu haraka haraka ndio unaweza kuwasaidia. Wa kwanza kumsaidia nani katika vichwa vitatu hapo?
Da bro. Nitaacha wote.
Ah, nitakira Masepetu. Hapa nakuwekea Jacqueline Wolper. Unaanza kumuokoa nani hapo? Au nibadilishe majina?
I see. I see.
Unaanza kumsaidia nani pale?
Sio swala Nandy.
Nandy.
Yeah.
So ikitokea leo Nandy amekupa nafasi ya kuzungumza naye, first word kwake.
Kikubwa ni kwamba nitachozungumza naye ni kwamba unajua
Hapo hapo kwa Nandy hapo. Imetokea boom bap, Nandy huyo hapa, neno moja kwake.
I see. Kwanza kabisa naweza nikasema hivi kwamba Nandy ni mtu ambaye ni msichana ambaye kwanza anajua mimi sivijui, ushaelewa kuhusu sifa zake.
Kwa hiyo unatamani kuvijua zaidi.
Kuvijua.
Kumpindua beli. Okay, sawa, tutoke huko isije kama mengine hapa, sawa?
Yeah.
Tuje kwenye mziki, turudi kwenye mziki kidogo, tupige story kuhusiana na mziki. Mziki kabla hujauanza, nini ambacho ulikuwa unakifanya before?
Kabla ya kuanza mziki, kuna issue ambazo nilikuwa najishughulisha nazo, yani biashara, unajua zile ya biashara ndogo ndogo za hapa na pale za kuhakikisha mambo ya mihangaiko yangu inaenda kwa namna moja au nyingine, ya hivyo.
Hizo sasa unajua hapo unatupa kauli za utata, maana wengine tuna akili za mbali. Umeona eh? Tusije tukaotea vitu vingine hapo. Serikali ikaona kama vile miayusho, sawa. Ningependa kuvijua hivyo vitu kama utojali mzee baba.
Okay, poa poa. Kwanza kabisa bi mmoja hivi ambaye alikuwa hapo maeneo ya Makutano, ndo nilikuwa nafanya fanya kazi pale, napiga piga kazi. Ni yeye alikuwa ana frame moja anauza soda. Ushaona? Anauza soda pale, maji na nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo mimi akawa amenipata kimazingira, mdogo wangu njoo, unajua zile, kwa sababu kipindi hiyo nilikuwa nimetoka tu skuli na nini, ushaona? Kwa hiyo sielewi, sina moja wala mbili na vitu kama hizo. Kwa hiyo akaona basi mjukuu wangu njoo tufanye kitu, ushaona, na ni mtu mzima sana, ni bibi. Alikuwa na biashara yake na kwa hiyo nikawa namsaidia, tunauza maji, tunafanya nini, tunafanya nini. Baadaye ikaonekana mipango pale imebuma, tukaangalia ramani zingine, kwa maana kwamba kaanza kujishughulisha kwenye hizi mambo za, si unajua tena huko viwandani, kujitahidi kidogo kuwekeza, kupata chochote kitu. Kwa hiyo tukawa tumezunguka zunguka huko na nini kuhakikisha mambo yanaenda sawa, ingawa mambo ni magumu, mambo yalikuwa magumu kwa wakati ule tena sana. Kwa hiyo nikajitahidi vitu kama hizo kuhakikisha kwamba napata nani kiasi kidogo ambacho kinaweza kunisaidia kunikwamua kwenye matatizo yangu hapa na pale ya kila siku, kwa sababu mwenyewe unajua ni vitu vingi ambavyo vinatukabili.
Okay.
Kikubwa kitu ambacho kilikuwa kinanipa utata mimi kwa kutengeneza kazi, kwa sababu nilikuwa najitahidi kujichanga chochote ninachokipata ili niweze nifanye project, lakini nikienda studio na nini utakuta milolongo inakuwa mingi. Wewe mwenyewe unajua producers wetu kuna zile kwamba utafanya ngoma leo unajikuta miezi mwaka mzima unafuatilia ngoma moja, na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana, kwa sababu nilikuwa natoa hela nyingi, lakini dakika yani unajua najichanga hela ndogo ambayo hiyo hela ndogo inapatikana kwa muda mrefu, alafu ikishapatikana kwa huo muda mrefu bado unampelekea mtu anakuweka mwaka mzima. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana.
Hapo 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 mwanangu, tusiende mbali. Maproducer wanazingua sana. Producer gani unamwona mieyusho kinoma yani?
Na taja siwezi nikasema producer fulani fulani ndio mtu mbovu kwa hizo sehemu ambazo nimepitia, lakini nilipitia kwa producers wengi sana, kama zaidi hata wanne.
Kilio chako chini kwa chini. Bana meneja, mambo vipi?
Poa, vipi babu?
Poa. Inafika stage msanii kuwa na meneja ni jambo kubwa sana. Tuanzie hapa. Meneja alimshobokea Africana au Africana alimshobokea meneja?
Ya, kwanza kabisa naweza nikasema kitu kimoja ambacho jamii iweze kufahamu. Huyu Africana ni ambaye ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana katika tasnia ya sanaa.
Kitu gani ambacho wewe ulikiona kwa Africana ukaona ya huyu ni kijana wa kufanya naye kazi?
Huyu mtu kwa hiyo tukahangaikia katika nyimbo ya Bakola, Mwenyezi Mungu akasaidia. Kwa hiyo tulivyoona mwisho wa siku tukaamua kuachia kigongo kingine ambacho ndio hichi ambacho kiko sasa hivi. So soon enough ambayo labda niwatangazie labda Kinaweza kikaachiwa, yupo katika maandalizi ya shooting, bado kuna vipande tujamalizia ili iweze kutoka. Mimi nampa yeye support sawa, lakini kama kuna mwingine ameona huyu kijana na kazi labda naweza nikakuelezaje, labda ameona kipaji chake kwa kile labda kinafaa, sawa, yupo atakuja ataongea, basi sawa.
Neno moja kwake kabla sijamia kwake.
Neno moja labda nataka nimwambie asikate tamaa, kwa sababu muziki unajua una changamoto kubwa sana sana tena sana. Cha msingi apambane, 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 atafika anapopataka. Yeah.
Fresh sana. Bana, mimi nishakwambia niko na msanii, niko na meneja na mimi nasubiri kumenejiwa. Labda nikitoka hapa na mimi nitajiunga na brand. Sijajua mwenyewe naweza mziki bana au sio bana? Turudi kwa bwana Africana hapa, mzee wa Mbezi au vipi bana? Africana, project ya Bakora imetoka. Tutegemee project gani nyingine?
Na kama alivyozungumza meneja kwamba kuna project ambayo ndo tunaimaliza kibaba.
Kibabe tena ya kibaba.
Ushaona ni project fulani ambayo bado vitu vichache tu na tayari tushaanza kutengeneza kitu fulani.
Hey yo.
Kwa hiyo issue kama nilivyokuambia kasimamia mwenyewe director mkali ambaye yupo nyuma ya kamera, ushaona bana. Kwa hiyo ni hivyo kwamba ni project ya kibaba, ni mradi tu kwamba mashabiki wakae mkao wa kula, soon tu tunawaletea kitu ambacho na imani wanakihitaji, ya hivyo.
Okay, that's all right. Kwangu akatulia, afu kulia kwangu nikapewa support kubwa sana na mshikaji anaitwa Brand ambaye ni manager wao pia, alafu crew wakaamua kuita Brand, au sio bana? Bana Messi, ni kukumbuka tu kuwa hii ni Bantu TV. Kama hujawahi kusubscribe basi kitu pekee cha msingi ni kusubscribe afu uguse kila alama cha kengele.